Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa Mwalimu Nickson Kipangula wa huduma ya maombi ya urejesho. Leo ni siku ya pili ambapo tunaendelea na semina yetu na kichwa cha somo kinasema kuondoa utasa katika kila eneo la maisha yako. Kuondoa utasa katika kila eneo la maisha yako. Na tutaendelea pale ambapo tuliishia, lakini kuna mambo machache ambayo nitayakumbushia ambayo tuliyasoma jana kwa ajili ya faida ya wengine ambao ndio wamejiunga leo, lakini pia kukusaidia wewe kama recap kujua nini ambacho tulikisoma jana, ujikumbushe, alafu tujue mahali ambapo tunaanzia na kuendelea. Kabla ya kuendelea, niombe na kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu uliye mwaminifu. Asante kwa ajili ya uzima wako, asante kwa ajili ya upendo wako. Ninakushukuru Mungu uliyetujalia neema na kibali cha kufika mahali hapa. Ni huruma zako Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila asubuhi. Asante kwa kuwa mkono wako uko juu yetu kutusaidia ili kutuvusha mpaka mahali ambapo Mungu umekusudia tufike sawa sana mapenzi yako. Karibu Roho Mtakatifu utuongoze na kutufundisha. Utupe kibali na neema katika kila jambo ambalo Bwana Yesu anakusudia katika maisha yetu. Libarikiwe jina lako siku zote na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana, ukiweza alika ndugu zako na marafiki ili waweze kuungana pamoja wakati huu tunapoendelea na somo hili zuri na lenye kukusaidia katika maisha yako, katika jina la Yesu. Amen. Katika somo letu jana, somo ambalo lina kichwa kinachosema kuondoa utasa katika kila eneo la maisha yako. Jana tulianza kuangazia mambo kadhaa kama utangulizi, na tulianza kuona jinsi Mungu alivyofanya uumbaji. Mungu alipoumba mbingu na nchi, tuliona kwenye nchi kulikuwa na mambo makuu matatu ambayo yalijitokeza. Jambo la kwanza ikiwa ni ukiwa, la pili ikiwa ni utupu, alafu na giza. Na tukaona jinsi ambavyo Mungu alianza kufanya kazi kuondoa hivyo vitu vitatu, maana sio vitu ambavyo yeye alivitaka viwepo kwenye dunia au kwenye nchi. Kwa akaanza kuondoa giza. Tunaona mstari wa 3, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 anasema na iwe nuru. Kwa Mungu alianza kuondoa giza kwa kuweka nuru ndani ya dunia. Na nikasema giza haliwezi kuondoka mahali bila kuingiza au kuintroduce nuru katikati yake. Na tunaposema giza tunamaanisha ufalme wa giza. Kwa mujibu tulivyoona hiyo jana, tukaona kwamba tunaposema giza ina maana tunazungumzia habari ya nguvu za giza. Na tukisema nuru maana yake tunamaanisha habari ya nguvu ya Mungu. Kwa hiyo huo ufalme wa giza wenyewe una mikakati mbalimbali ambayo ipo katika kuhakikisha kwamba mwanadamu anaendelea kubaki gizani. Jambo la kwanza tuliona shetani anaweza, au ufalme wa giza unaweza kutia ujinga ndani ya mtu. Manake asiyafahamu maarifa, yaani anamkwepesha na maarifa. Na tuliona mistari kadhaa wa Efeso 5 mstari wa 15 mpaka 17. Lakini pia tukaona shetani anatumia mbinu nyingine, au ufalme wa giza unatumia mbinu nyingine ambayo ni kutokuamini. Kwa unakuwa na taarifa ya jambo fulani, lakini ndani yako hauamini kuhusu hilo jambo. Anakuwekea shaka au hofu. Lakini pia jambo la pili ambalo Mungu alilifanya kwenye dunia ni kuondoa utupu au emptiness. Tukaona kwamba Mungu alichokifanya akajaza vitu mbalimbali kwenye dunia.
Kwa hiyo akawa anatamka vitu mbalimbali vinatokea kwenye dunia, na nilisema hivyo vitu vilikuwa katika aina mbili. Kuna aina ya kwanza ni malighafi, na aina ya pili ni vile ambavyo vilikuwa vimeshakamilika tayari. Kwa hiyo nikakwambia kwamba sio wakati wote utamwomba Mungu kisha akakupa kitu kilichokamilika. Kuna wakati mwingine utamwomba Mungu atakupa malighafi, yani utumie katika kutengeneza unachokihitaji. Nilikupa mfano kwamba unaweza ukawa unahitaji pesa kiasi fulani, alafu ndani ya muda huo akaja mtu ambaye anahitaji kupata mtu wa kumfanyia kazi fulani ambayo kimsingi iko ndani ya uwezo wako, kazi fulani ambayo ina kiwango ambacho kinafanana au kuzidi kile kiwango ambacho ulikuwa unakihitaji. Sasa wewe kwa sababu ulikuwa unahitaji fedha, basi unaona kama hiyo sio njia ya Mungu, kwa sababu iwaje ufanye kazi wakati Mungu amekupa, yani Mungu unataka akupe fedha, kumbe Mungu anakuletea malighafi. Haleluya. Tukaona jambo la tatu. Jambo la tatu tuliona ni Mungu kuondoa utupu au uncoveredness au uchi, kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa ule utupu ni ile hali ya mwanadamu kupungukiwa na utukufu wa Mungu au kuondolewa utukufu wa Mungu kwa mwanadamu. So mwanadamu akiwa na utukufu wa Mungu ana uwezo wa kutiisha kila kilichopo duniani na kufanya kiende sawasawa na makusudi ya Mungu. Kwa utukufu unapoondoka, mambo yanaenda shagalabagala, yanahitaji tena kuwepo utaratibu ambao utafanya mambo yaende kama inavyotakiwa. Na tuliona kwamba kuna tawala mbili kama tulivyoona anavyoumba Mungu, dunia na mbingu. Kwa hiyo dunia amepewa mwanadamu aitawale akiwa amevikwa utukufu wa Mungu. Bila utukufu wa Mungu huna uwezo wa kuitawala dunia, na dunia ina uwezo kukutawala na kukuendesha. Ila ukiwa umefunikwa na nguvu ya Mungu, utaona kwamba mambo yanaenda kama ambavyo ufalme wa Mungu unataka. Haleluya. Muda wetu ni mchache sana, kwa hiyo sitazungumza mambo mengi sana ambayo tuliyasema jana, lakini nitaomba niendelee na vipengele ambavyo Mungu amenipa kuvisema siku hii ya leo. Nakumbuka tulisema kila siku tutakuwa na mkakati wa kutekeleza. Na jana nilikuwa nimetoa mikakati ya kufanya, lakini na leo pia mwisho nitakupa mikakati na mambo ya kufanya, kwa sababu hili somo limekaa kimkakati, linahitaji ule uhalisia utokee kwenye maisha yako. Kama unataka uhalisia wa kile unachokisikiliza kitokee ndani yako, fuatana na mimi, alafu ingia kufanyia mazoezi kile ambacho ninakupa maelekezo sawa sawa na Roho wa Mungu anavyonielekeza. Tutaendelea sasa na sehemu ya leo. Sasa siku ya leo tunaendelea kuona, kwa sababu tukishajua mambo ambayo Mungu aliyafanya wakati wa uumbaji, tutaweza kujifunza na kuona nini chanzo cha utasa na namna ya kutatua. Hilo tutajifunza siku ya kesho na kesho kutwa. Lakini leo tujifunze siri mbili za Mungu katika kuendeleza uumbaji wake. Siri mbili za Mungu katika kuendeleza uumbaji wake. Siri ya kwanza. Siri ya kwanza. Uumbaji wa Mungu ulijikita katika kuhakikisha kwamba kila anachokiumba anakipa nguvu ya kujiendeleza chenyewe ndani yake, au nguvu ya mwendelezo. Kwa Mungu alipokuwa anaumba chochote alichokiumba, ndani yake alihakikisha anaweka nguvu ya kimwendelezo. Kama hicho kitu hakitadumu kwa muda mrefu mpaka milele, Mungu alikuwa anaweka nguvu ya kuendeleza ndani yake. Kwa hiyo chochote ambacho kipo, sasa vitu ambavyo ni hai, Vitu ambavyo ni hai ndani yake Mungu alikuwa anaweka nguvu ya kujiendeleza. Yaani namaanisha kuzaliana na kuongezeka kwa jinsi ile ile, ili mwanadamu amtoe mwanadamu mwingine. Yaani kila ndani ya mwanadamu kuna nguvu ya kuendeleza. Mnyama amtoe mnyama mwingine kwa jinsi yake, na mmea utoe mmea mwingine kwa namna ile ile. Katika kitabu cha Mwanzo tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 13. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 11 mpaka wa 13. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 13. Biblia inasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Unaona? Kwa habari ya mimea, Mungu ameshaweka wazi ndani ya mmea kuna mbegu. Mbegu ambayo ina uwezo wa kuendeleza ule uzao. Mbegu ambayo itatoa matunda, itatoa mti ambao utazaa matunda, ambapo ndani ya tunda kutakuwa na mbegu ndani yake za jinsi yake, ili hizo mbegu zikipandwa ziote na kuzaa matunda yenye mbegu ndani yake kwa jinsi yake. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Mungu anafanya mwendelezo katika mimea. Kuna namna ambavyo mimea haitaisha duniani mpaka mwisho wa dunia, kwa sababu ndani yake kuna mbegu ambazo zinajiendeleza. Kuna namna ambavyo zinajiendeleza kiasi ambacho zinafikia wakati ambapo hazitaisha. Na kuna siri kubwa ambayo nitakufundisha hapo baadaye, kwa sababu sio kila mmea unapandwa. Sio kila mmea unapandwa. Kuna mimea mingine inaota na inatoa mbegu, lakini inaendelea. Kuna kitu tunaita uoto wa asili. Tutaona jinsi Mungu alivyoweka mfumo ambao ni rasmi kabisa wa kiutendaji kuhakikisha kwamba hiyo mimea nayo inajiendeleza, inaendelea kufanyiwa, yani inaendelea kuzaliwa na kuzaliwa mpaka mwisho. Mwanzo tena sura ya kwanza mstari wa 20 na 23. Kisogea mbele kidogo. Mwanzo 1:20 na 23. Biblia inasema, Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi yao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Alafu mstari wa 22 anaelezea sasa aliweka nini ndani yake ili huo uzao ujiendeleze. Anasema Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Kwa hiyo unaona tena Mungu anaendelea kuongelea habari ya kuweka ndani ya vitu anavyoviumba nguvu ya kuendeleza uzao, nguvu ya kujizalisha na kuongezeka.
Na anasema akavibarikia kabisa. Kubariki maanake ni kuachilia nguvu kupitia maneno, kuachilia nguvu ya kufanya jambo fulani kupitia maneno. Kwa hiyo baraka, ukisema baraka maanake ni maneno yenye heri yaliyoambatana na nguvu ya Mungu. Baraka ni maneno yenye heri yaliyoambatana na nguvu ya Mungu ndani yake. Kwa mtu akikwambia ubarikiwe, kama ndani yake hana nguvu ya Mungu, hizo ni soga tu, ni story. Mtu akisema ubarikiwe sana, kama ndani yake hana nguvu ya Mungu, hilo neno halina uwezo wa kufanya chochote. Lakini kama ndani yake kuna nguvu ya Mungu, anaposema ubarikiwe, kuna namna ambavyo ile nguvu itaachiliwa. Na tumesema baraka ni maneno yanayoambatana na nguvu ya Mungu, maneno yenye heri yanayoambatana na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mtu anapokubariki huwa ni mpaka akusemee maneno fulani. Kwa hiyo hapa anasema Mungu akavibarikia akisema. Hata ukisoma habari za kina Ibrahimu walipokuwa wanabariki watoto wao, walikuwa wanawaita njooni ni wabariki au njooni kubariki, anatamka maneno. Kwa baraka ni maneno yenye heri yaliyojawa na nguvu ya Mungu ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo alipovibarikia ameweka nguvu ndani yake ya kujiendeleza. Tukisogea kidogo tena Mwanzo hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 24 na 25, Biblia inasema Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nacho kitambacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi yake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi yake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitu kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Kwa hiyo ukisikia neno kwa jinsi yake, ujue ndani yake kuna mbegu ya kujizalisha. Wanasayansi wanaita hiyo genes au vile viasili vinavyobeba uasilia wa kitu. Haleluya. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28 ndipo anakuja kuzungumza kwa habari ya binadamu. Mstari wa 26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo anasema Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke. Kwa Mungu aliachilia ile ni mbegu anaiachilia ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ukiona mwanadamu hazai, ukiona mwanadamu haongezeki, ujue haishi kwenye baraka, anaishi ndani ya laana. Na tutaona kwa sababu kutokuzaa ndio tunaita utasa. Kutokuzaa au kuzalisha ndio tunaita utasa, na ndio msingi wa hili somo. Kwa hiyo tunaona Mungu alibariki. Kwa hiyo fursa ya utasa ikuwepo. Mungu alibariki akawaambia zaeni mkaongezeke. Na tulisema jana kwamba kwa sababu Mungu ameshaweka kitu ndani ya hicho kiumbe, ndani ya huyo mnyama, ndani ya huyo mwanadamu, ameshaweka nguvu ya kujizalisha. Kama hakuna sababu nyinginezo zinazoingilia kati, kuzaa sio swala linalohitaji hata maombi. Kwa sababu hata mpagani mwanamke akikutana mwanaume siku za hatari atapata ujauzito. Sijui unanipata? Sijakwambia kwamba usiombe Mungu akupe mtoto. Ninamaanisha hivi, ukiona hupati mtoto ujue kwamba unatembea sio kwenye baraka hii ambayo tunaiona hapa. Mungu akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Angekuwa ameishia kwa wanyama tu tungesema hilo lilikuwa la wanyama, lakini amesema mpaka kwa mwanadamu, zaeni mkaongezeke.
Kwa ndani yako jambo la kufahamu ni kwamba unapoomba wakati unatarajia kupata mtoto, unaomba ili Mungu amset katika namna ambayo anakusudia na amlinde na amtunze na afanye maandalizi ambayo yeye Mungu anakusudia, kwa sababu tupo bado tunaishi katika ulimwengu ambao ni mchafu, ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kuna namna ambayo utahitaji tu kumuomba Mungu kwamba Mungu, mtoto ambaye namtarajia, Mungu mwandae kwa namna hiyo, lakini kwamba Mungu, ninaomba ondoa hali ya kutokuzaa. Hiyo ni kitu kingine, kwa sababu sio jambo ambalo Mungu aliliumba. Tutaona kuanzia kesho, tutaona jinsi gani ya kutoka kwenye hayo mazingira. Lakini kitu ambacho ninataka ujue ni kwamba wakati Mungu anaumba, alihakikisha ndani yake anaweka nguvu ya kujiendeleza. Na maanisha hivi, chochote ambacho Mungu alikiumba, alihakikisha anakiwekea nguvu ya kujiendeleza. Haleluya. Hamjanipata? Nasema hivi, ukiondoa sababu nyingine zinazozuia uzao kwa mwanamke, zisipokuwepo hizo sababu, haihitaji hata maombi mwanaume na mwanamke kukutana ili kusababisha mimba. Kwa nini? Kwa sababu iko hivi, kuna wakati mwanamume mpagani na mwanamke mpagani wakakutana siku za hatari za mwanamke, mimba inatungwa. Mpaka saa nyingine wanaanza kuhangaika, tunafanyaje au tutoe, lakini mimba imefanyaje? Imetungwa. Ukichukua mbegu za mahindi au maharage kwenye shamba ukazitupa kwenye udongo kwenye shamba, na mvua ikaja wakati ule, baada ya wiki utakuta ile mahindi yameota. Haleluya, haleluya. Kwa siri ya kwanza nimesema ni uumbaji wa Mungu ulijikita katika kuhakikisha kwamba kila anachokiumba anakipa nguvu ya kujiendeleza chenyewe au nguvu ya mwendelezo. Siri ya pili ya Mungu katika kuendeleza uumbaji wake. Siri ya pili ya Mungu katika kuendeleza uumbaji wake. Kwa sababu tunajua Mungu alipomaliza kazi si alipumzika. Kwa hiyo alikuwa amepumzika na kujitukuza kwa sababu amefanya kazi ambayo ilitakiwa kufanyika. Kwa hiyo ameshamaliza ishu za uumbaji. Kwa hiyo uwe na uhakika ndani ya kila alichokiumba kuna namna ambavyo alifanya, alikiwekea mazingira ya kujiendeleza. Sasa jambo la pili au siri ya pili ni mfumo wa mvua na namna ya kustawisha. Mfumo wa mvua na namna ya kustawisha. Hapa ninaomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu ninajua hivi vitu nitakavyoviongea hapa sasa hivi 90% inawezekana hujawahi kuvisikia. Na ndio maana kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho ninatamani tukishamaliza hili somo tuwe na mkakati wa kukisoma kwa upya mpaka kukimaliza. Kila mtu aliyehusika kusikiliza hili somo. Nimesema mfumo wa mvua na namna ya kustawisha. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 na wa 8, utasoma tu mpaka mstari wa 10. Kwa tutaanzia mstari wa 6. Mwanzo 1 mstari wa 6 mpaka wa 10. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji. Kumbuka mwanzo wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, kwenye nchi maji akajitokeza. Anasema Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Sasa yale maji yale, Biblia inasema Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Kwa hiyo katikati ya maji na maji kuna kitu kinaitwa anga. Mstari wa 7 anasema Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Tuishie hapo kwanza kabla sijasoma 9 na 10. Kwa hiyo kumbe lile anga Biblia inaliita mbingu. Lile anga Biblia inaita mbingu. Kwa anga likatokea katikati ya maji na maji. Kwa maelezo haya basi tunajua kuna maji yako juu ya mbingu, alafu kuna maji yako chini ya mbingu, kwa sababu tunaambiwa anga ndio linalotenga maji na maji. Kwa anga hilo ambalo linaitwa mbingu limetenga maji na maji. Kuna maji yapo juu, kuna maji yako chini. Katikati kuna anga ambayo inaitwa mbingu. Kwa kuna maji yako chini ya mbingu, kuna maji yako juu ya mbingu. Mstari wa 9 na 10 anasema, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu, yaliyo chini ya mbingu. Unanielewa sasa? Maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Haleluya. Kwa hiyo kama nilivyoeleza ni kwamba kuna anga katikati ya maji na maji. Kwa uwe na uhakika chini ya nchi kuna maji, chini ya mbingu kuna maji. Hayo maji hapa anasema yapo kwenye bahari, yanaitwa hayo maji yaliyojikusanya mahali pamoja akaitwa bahari. Lakini bahari ni kiujumla, maanake tunazungumzia mito, maziwa, mabwawa na kadhalika. Ndio maana unakuta hata kama mtu akichimba kwenye nchi kavu akifika usawa fulani wanaita ndio usawa wa bahari. Kwa hiyo ujue anaposema bahari hamaanishi tu bahari kama unavyojua bahari ya Hindi, bahari ya Sham. Anazungumza hata mito, maziwa, mabwawa na kadhalika, ili mradi kuna maji chini. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu alitenga hivyo ili kufanya mfumo wa mvua kiustawi. Mfumo wa mvua kiustawi. Sasa nisikilize. Mfumo wa mvua uko hivi. Uko hivi. Kuna namna mbili za mfumo wa mvua. Namna ya kwanza ya mfumo wa mvua, kuna mvua ambayo inanyesha, kuna mvua inayotokana na mvuke unaotoka kwenye bahari, mito na maziwa na kadhalika, na kwenda chini ya anga, yani chini ya mbingu ambako tunaita kwenye mawingu, na kisha kunyesha. Kwenye jiografia inasomwa hivyo, kwenye sayansi inasomwa hivyo, kwamba ili mvua itokee, hii mvua ambayo wanadamu wote wanaijua, wanasema kwamba lazima kuwepo na mvuke unaotoka kwenye bahari, mito, maziwa na sehemu zenye majimaji hapa ardhini. Vikishapanda juu vinatengeneza hali fulani ya umande. Ule umande baadaye inatengeneza mawingu, alafu yale mawingu yanatengeneza hali ya umande, baadaye inanyesha, inaitwa mvua. Kwa hiyo ni mvua ya aina ya kwanza. Na hii mvua ya aina ya kwanza ndio ambayo Mungu anasema anawanyeshea wema na wabaya. Yaani nasema hivi, hii mvua hii ya chini ya mbingu, yani mvua inayotokana na mawingu inanyesha. Hii mvua ndio ambayo anasema Mungu hapo hatengagi, hatengi mwema na mbaya, ananyesha tu. Mathayo 5 mstari wa 45 mpaka mstari wa 45. Mathayo sura ile ya 5, Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 45. Biblia inasema ili atuanzie mstari wa 43 uelewe dhana ya kueleza haya maneno. Anasema, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako? Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kwa kwenye eneo la uadui, level ya uadui ambayo Mungu hawezi kuivuka, Ni kwenye kunyesha mvua ile ambayo iko chini ya mbingu. Ile mvua ya kwenye mawingu ile, Mungu ananyesha. Hata kipanda mazao mwizi yanaota. Hata akilima mtu ambaye ni mkorofi, mtu ambaye ni mdhambi kwa namna yote ile, yanaota. Anasema anaonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Analinganisha na ule upendo kwa adui, yani namna ambavyo unatakiwa umpende adui na kumwombea, kwamba Mungu naye kuna maadui zake, kuna watu wasio haki ambao wanafanya mabaya, lakini anaonyeshea kule kuonyeshea, anataka waendelee kuwepo ili siku moja watubu, siku moja wageuke. Haleluya Jesus. Haleluya. Sasa mfumo wa pili wa mvua, nimesema mfumo wa kwanza wa mvua nimekuelezea ni mvua ambayo iko chini ya mbingu kutokana na yale maji ambayo yalitengwa yakawa chini ya mbingu, na tutaona baadaye, utanielewa vizuri, nisikilize tu kwa makini. Aina ya pili ya mvua au mfumo wa pili wa mvua, kuna mvua inayonyesha kutoka mbinguni, yaani maji juu ya anga. Yale maji yaliyotengwa yakawa juu ya anga yale, sio kwamba yalipotea, yapo na huwa yananyesha. Ile ni mvua kabisa ambayo Mungu anaitumia katika mambo mengi tutayaona. Lakini hii ni mvua inayokuja kwa kipimo cha haki, kwa sababu ile mvua ya kwanza tumesema Mungu anainyesha mvua kwa wema na wabaya. Ni ile mvua chini ya mbingu, yaani ile mvua ya mawinguni ile. Lakini sasa kuna mvua inayotoka mbinguni. Yale maji tuliyoona yametengwa yakawa juu ya anga. Hiyo mvua Mungu ananyesha kwa kipimo cha haki, kwa kipimo cha haki. Yoeli 2 mstari wa 23. Yoeli, kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 23. Anasema, nitasoma tu mpaka mstari wa 26. Naona Mungu anataka, kuna kitu hapo anataka ukipate. Yoeli 2:23 mpaka 26 anasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Kwanza wapi? Wakati wa uumbaji. Wakati wa uumbaji. Anasema mstari wa 24, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kwenu kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Unaona? Kwa kuna mvua inayonyesha kwa kipimo cha haki. Mvua inanyesha kwa kipimo cha haki. Hujanielewa? Hujanielewa? Tusome Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari ule wa 13 mpaka 15. Biblia inasema hivi: nikizifunga mbingu isiwe mvua. Unaelewa? Kwa hiyo akifunga mbingu, yani mvua isitoke mbinguni, itoke tu hii ya rasharasha hapa chini. Akifunga mbingu isiwe mvua, yani mvua inayotoka mbinguni. Tena nikiamuru nzige kula nchi na nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Anaposamehe dhambi, anaachilia haki. Kwa kipimo cha haki kinakuja Kupima kiwango cha msamaha au kiwango cha toba kilichoachiliwa kutoka kwako. Kwa sababu jinsi ambavyo unatubu ndivyo ambavyo unaachilia fursa ya madirisha mbinguni au fursa ya mbingu kufunguka na kuachilia mvua juu yako. Kwa hiyo ukiona mvua hainyeshi na kutoa matokeo, yani mvua inanyesha lakini hakuna matokeo, ujue hiyo mvua ni ya hapa tu, sio ile ya mbinguni. Na ukiona hivyo, anasema katika Mambo ya Nyakati hii, anasema lazima unyenyekee, kwa sababu kilichozuia ni kiburi cha uzima. Lazima uombe, lazima utafute uso wa Mungu, lazima uache njia mbaya, manake utubu na kuachana na habari mbaya. Unapofanya namna hiyo, Mungu anafungua mbingu, inanyesha mvua. Na ikishanyesha mvua, hakika utajaza ngano, hakika utapata chakula tele na kushiba na kumuhimidi Bwana, kama alivyosema katika Yoeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo, tusome habari za Nuhu ili uelewe kitu ninachokizungumza, maana wengine bado wako confused, wamechanganyikiwa. Kwamba kuna mvua mbili ya mbingu alafu na mvua ya kawaida inakuwaje na inanyeshaje nyeshaje? Haya, tusome kitabu cha Mwanzo, tutasoma sura ya 7 na sura ya 8 baadhi ya mistari. Mwanzo sura ile ya 7 mstari wa 11. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 na 12. Biblia inasema hivi: katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu. Unajua Nuhu aliishi mwaka wa 600 na bado aliendelea kuishi. Kwa mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi ule wa maisha ya Nuhu, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu. Hizi za duniani sasa, vilindi vile vya duniani. Alafu anasema madirisha ya mbinguni yakafunguka. Kwa ona, kuna vilindi vikuu vimefunguka, yani kwenye bahari, mito, maziwa vinabubujika, sawa? Alafu anasema na madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Kwa hiyo mvua zote mbili zilinyesha, yani upate picha. Anasema ukitoka hapo Mwanzo 8 mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi: na Mungu akamkumbuka Nuhu. Mwanzo 8 mstari wa kwanza na wa pili. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Hiyo ni mbinu ya kwanza ya Mungu kupunguza maji yaliyokuwa yamenyesha juu ya nchi. Kwa hiyo akavumisha upepo ukapuliza yale maji yakaenda baharini huko na wapi. Na upepo pia ukavukisha maji mengine yakapanda kwenye mawingu kama ilivyo kawaida. Alafu anasema mstari wa pili, chemichemi za vilindi zikafungwa, zile za nchi duniani. Alafu anasema pia na madirisha ya mbinguni. Alafu anasema mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Unaelewa? Unaelewa? Yaani mvua kutoka mbinguni ikawa imezuiliwa, hainyeshi tena. Ujue kwamba mvua ikitoka mbinguni inakuwa na kusudi la Mungu ambalo linatakiwa kutimia na lazima litimie. Nakwambia hivi, yaani ukiona mvua inatoka mbinguni, achana na mvua hii ya kwenye mawingu, mvua inayotoka mbinguni, uwe na uhakika kwamba imebeba kusudi zito la Mungu. Hatimaye lazima ifanikishe lile kusudi. Kama hujaamini, tusome Kutoka sura ya 9. Kutoka sura ya 9. Kutoka sura ya 9. Ninatamani kujengea msingi ambao hautababaika tena kujua namna ambavyo Mungu anaendeleza viumbe vyake au uumbaji wake. Kutoka sura ya 9 mstari ule wa 22. Sikiliza, anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni. Nyosha mkono wako kuelekea wapi? Mbinguni, ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashamba katika nchi yote ya Misri. Musa, mstari wa 23, Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Hilo lilikuwa ni pigo. Mungu akipanga kuleta mvua kutoka mbinguni, ujue imebeba mambo mawili, baraka au laana. Maovu yakienea sehemu fulani, usishangae kuona mvua ya mawe inapiga na kuharibu kila kitu pale. Unaweza ukasema mvua ya mwaka huu, kuna mvua iliyochangamana na kuna ile mvua yenyewe inanyesha kwa ajili ya wema na wasio wema, inayotoka hapa kwenye mawingu, hiyo yenyewe haina purukushani sana. Lakini kuna ile mvua itokayo mbinguni, ndugu yangu, ile mvua imebeba mambo mawili tu, baraka na laana. Yaani kama Mungu anaishusha kwa ajili ya wenye haki, itanyesha kwa ajili ya baraka. Kama Mungu anaishusha kwa ajili ya wasio haki, itanyesha kwa ajili ya laana. Sasa hapa wakati Farao anakataa kuwaruhusu wana wa Israeli, Biblia inasema Musa akaambiwa anyoshe mkono kuelekea mbinguni, sio juu tu, kuelekea mbinguni ili iwe mvua ya mawe. Kutoka wapi? Mbinguni. Ikanyesha, ikapiga mazao, ikapiga mazingira, ikabomoa bomoa na kuharibu, mpaka ikafika mahali ambapo Farao anasema, ukisoma mstari wa 27 na 28, anasema Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu, Bwana ni mwenye haki na mimi na watu wangu tu waovu. Ameshajua Farao alikuwa anatumia mambo ya uganga, kwa hiyo anaelewa mambo ya rohoni. Anasema ni kwa sababu ya uovu ndio maana mvua imenyesha ya aina hii ya mawe. Alafu anasema mstari wa 28, muombeni Bwana kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizo kuu na hii mvua ya mawe, nami nitawapa ninyi ruhusa mwende zenu msikae zaidi. Ameshachoka. Ameshachoka, anaona hii aisee, hili ni balaa. Ni balaa. Haleluya. Ukisoma Kutoka sura ya 16 mstari wa 4, Kutoka 16 mstari wa 4, kuna mvua ambayo ilinyesha ya ajabu sana. Ila hii natamani tu ielewe kwamba nayo ilikuwa ni mvua. Sio mvua ya maji, lakini ni mvua. Kutoka 16 mstari wa 4 anasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mawe, ya mkate, sorry. Mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu au sivyo. Jesus Lord. Robo satiri ya kuza. Kuna namna Mungu amenyesha mvua ya mkate. Unachanganyikiwa kuona Yesu anainua kapu juu na kusema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ndiwe uwapae watu chakula. Alafu unafikiri kwamba hiyo mvua isinyeshe kwenye hilo kapu watu wakala wakasaza. Oho. Mungu alinyesha wakati huu wa Kutoka, alianza kunyesha mikate tangia muda mrefu sana. Anasema mikate ikanyesha kama mvua, na ile mikate ilikuwa na utaratibu wake. Ilikuwa hainyeshi tu, ilikuwa na utaratibu wake. Kwa hiyo ilifikia mahali kwamba kila siku wanatakiwa waokote chakula cha siku hiyo tu. Lakini siku ya sita, ukisoma hiyo Kutoka 16 kuanzia mstari wa 4 utaelewa hayo maelezo nakwambia. Sura ya siku ya sita anasema wanatakiwa jikusanyie mpaka kwa ajili ya sabato yao. Kwa hiyo ilikuwa kwamba ukihifadhi siku hizi nyingine, haleluya. Haleluya. Nasema kwa hiyo ilikuwa kwamba ukihifadhi hizi siku ambazo ni za kawaida, sio ile siku ya sita, Mikate ilikuwa inaoza. Lakini ukihifadhi siku ile ya saba, ya sita, ukihifadhi ile siku ya sita, Biblia inasema kwamba ilikuwa inahifadhika na siku ya saba ambayo ni Sabato walikuwa wanapumzika na kuendelea na majukumu yao mengine ya kiibada, na hatimaye wanakula asubuhi, wanakula mchana, wanakula jioni. Lakini mvua ya mawe ni mvua ambayo Mungu ameinyesha. Kwa mvua yoyote inayotoka mbinguni, Bwana, uwe na uhakika haibatilishwi, inatoa matokeo yaliyokusudiwa. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 10 mpaka 16. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 mstari wa 10 na wa 16. Tuone Mungu anasema nini hapa. Sura ile ya 11 mstari wa 10 mpaka 16. Anasema, kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki ni mfano wa nchi ya, anasema si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, yani hiyo nchi ambayo anawapeleka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyweshelezea kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini ni nchi mwivukiayo kuimiliki, yani ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Unanielewa? Yaani anasema hiyo nchi ambayo mnaenda sio kama Misri, maana Misri mlikuwa mnategemea mvua ya kawaida hii ya hapa juu ambayo yenyewe ikinyesha lazima mtaabike, mlime, mfanye nini, mhangaike kupalilia, mfanye vitu mbalimbali ambavyo mtavitaabikia kwa miguu yenu. Lakini nchi ambayo mnaiendea ambayo ni Kanaani ni nchi ambayo ina vilima na mabonde, nayo inanyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Alafu mstari wa 12, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Hapo unasema kuna ukame tena. Ukame unatokea wapi? Nakuuliza, ukame unatokea wapi? Kama hiyo nchi kwanza mvua yake inatoka mbinguni, alafu hiyo nchi anasema inatunzwa na Bwana Mungu wako, alafu hiyo nchi macho ya Bwana yako muda wote macho, yani anaangalia kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka kuhakikisha ratiba zote zinazotakiwa kuendelea katika hiyo nchi zinaendelea. Kwa kuna namna ambavyo mkono wa Mungu unahitajika. Mungu anahitajika sana kwenye eneo lako ili liondokane na utasa. Kwa sababu ukiangalia hiyo nchi sio nchi tasa tena, hiyo nchi anayeizungumzia sio nchi tasa, kwa sababu ni nchi ambayo mvua inatoka mbinguni, ni nchi ambayo Mungu anaitunza mwenyewe, ni nchi ambayo jicho la Mungu liko mwanzo wa mwaka mpaka mwisho kuhakikisha hakuna lolote linaloingilia kati hapo. Kuna wakati mwingine unashangaa mvua imenyesha vizuri, lakini baadaye kinapokuja kiangazi kinakausha kabisa mazao kiasi ambacho yanakauka hata kabla ya masika, kabla ya msimu wake kufika wa kukomaa na kukauka na kuvunwa. Kwa anakuambia kuna nchi, sijajua nchi uliopo, mahali ulipo, sijajua biashara yako ni biashara ambayo Mungu anainywesha maji mwenyewe. Sijajua hiyo ndoa yako kama ni Mungu mwenyewe anaitunza, ni Mungu mwenyewe anaachilia mvua kutoka mbinguni, kama ni Mungu mwenyewe macho yanaangalia kutoka mwanzo wa tendo lako mpaka mwisho, alafu itokee utasa unatokea, hiyo nchi bado Bwana hajaingilia kati juu yake, na Mungu atakwenda kuingilia kati nchi yako katika jina la Yesu. Naposema nchi yako namaanisha ni eneo lolote ambalo linahitaji kustawi.
Eneo lolote, iwe ni ndoa, biashara, uchumi, huduma, kila eneo. Kama mvua ya Mungu kutoka mbinguni inanyesha, kama Mungu ndiye ambaye anatunza, kama Mungu ndiye ambaye anaangalia kwa jicho lake kila wakati, usiku na mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, kwa jina la Yesu Kristo, hakuna kuwa tasa tena katika jina la Yesu. Haleluya. Ninaomba tusome tena Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka 12. So nataka uelewe mvua inayotoka mbinguni ikoje. Ndio nakupa sasa mambo ya kujua. Najua mengi ulikuwa uyajui, ila leo utayajua na Mungu atakusaidia. Na mimi nilikuwa siyajui, ni ukweli, nilikuwa siyajui mambo mengi, lakini Mungu alipoanza kuliachilia hili somo kwangu, akaanza kunifundisha mambo ambayo ndani yangu nilikuja kuona ni mambo ambayo nilikuwa sijayafahamu, alafu ni mambo ambayo yatakwenda kuwa msaada mkubwa kwenye maisha yangu na watu wengine. Tusome Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 12. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 12. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana, yani nisikilize hapo kwa makini. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Sasa mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni. Tunazungumzia mvua inayotoka mbinguni. Kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Kwa nini? Badala ya michongoma utamea msunobari, na badala ya mibigiri mwadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Ishara ya milele ni kwamba mvua inayotoka mbinguni haitarudi bure. Hiyo ni ishara ya milele. Na ishara ya milele ni kwamba neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake na litafanikiwa katika kila alichotuma. Haleluya. Keri abusata ya mando rikoza boshatezia robo siteri mando zakaya robo seteri kori mando. Ninajisikia kumtukuza Mungu mno kwa siri hizi za ajabu ambazo anaziachilia kwetu. Kama unaona ni kitu cha kawaida kawaida, basi utapitwa na gari la mshahara. Lakini mimi naona kuvuka, mimi naona kutoka kwenye utasa, mimi naona kutoka kwenye mkwamo kupitia neno hili. Haleluya. Nisikilize. Mvua inayotoka mbinguni lazima ihakikishe inafanya mambo mawili kwa mujibu wa mstari ule wa 10. Mvua inayotoka mbinguni, niurudie mstari wa 10 unielewe. Anasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mvua inayotoka mbinguni, ile inayotoka mbinguni, achana na hiyo kwenye mawingu, inafanya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, inampa apandaye mbegu. Jambo la pili, inampa alaye chakula. Si ndivyo anavyosema? Kwa lugha nyingine anamaanisha mvua ya mbinguni haikupi tu chakula, bali na mbegu ya kupanda tena ili kufanya mwendelezo wa kiasili. Sasa utakuwa unanielewa.
Kwa sababu nia ya Mungu ni kuhakikisha kila alichokiumba kinaendelea. Kwa kama kila alichokiumba kinaendelea, lazima awepo na mfumo wa kufanya, lazima awepo na namna ya kufanya. Lazima awepo na namna ya kufanya. Tumeona namna ya kwanza, Mungu anaweka nguvu ya kujiendeleza ndani ya kiumbe. Lakini namna ya pili tunaona kuna mfumo wa mvua na namna ya kustawisha. Ile mvua itokayo mbinguni yenyewe ikinyesha, lazima impe anayepanda chakula, anayepanda mbegu, lazima impe anayevuna au anayekula, impe chakula. Kwa hiyo ukiona mpandaji anapanda mbegu, mvunaji havuni chochote, havuni chakula, uwe na uhakika hiyo mvua haijatoka mbinguni. Ngoja nikupe maana nyingine unielewe vizuri. Namaanisha hivi, mvua inayonyesha kutoka mbinguni inapokuja kwako imebeba vitu hivyo vyote viwili. Imebeba mbegu, imebeba chakula. Yaani hivi, kwa lugha nyingine, ukiwa na shamba umelipanda mahindi gunia moja, yaani umechukua gunia moja la mahindi yaliyopukuchwa kabisa, ukaenda ukapanda kwenye shamba lako kubwa sana. Mvua ikanyesha, masika ikaisha, ikaingia kiangazi, mazao yamekuwa yakakauka, alafu kavuna ukakuta umepata gunia moja. Manake wewe umepata mbegu, hujapata chakula. Mvua ya Mungu inahakikisha kwamba ndani ya unachokipata kuna chakula na mbegu. Ndani ya unachokipata kuna chakula na mbegu. Na ndio maana hata ukipanda chochote kwenye ufalme wa Mungu, iwe ni sadaka, ukiona hiyo sadaka inakufanya upate kile kile sawasawa na ile sadaka, manake wewe umerudishiwa tu mbegu kwa sababu ya kukosa labda uaminifu au mazingira yoyote ya kufanya ili kuendeleza ulichokipanda kitoe chakula na mbegu ndani yake, kwa sababu anasema hiyo mvua inafanya mbegu na chakula ndani yake. Kwa ukipanda gunia moja tunategemea upate hata magunia labda matatu, ili gunia moja ulitoe kama la kupanda tena, afu magunia mawili ndio chakula. Na anaposema chakula anamaanisha namna mbili. Kuna chakula cha kwako na chakula cha madhabahu. Kwa hiyo usijichanganye ukasema hii mbegu nairudisha, si nilikuwa nimepanda mbegu fulani, basi hii mbegu naitoa alafu hiki chakula nakula chote. Manake kile chakula ni chakula kwa ajili ya madhabahu, lakini pia ni chakula kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwako. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Malaki utaona anazungumza habari hiyo, anasema hivi. Kitabu cha Malaki anasema, Malaki sura ya 10, sura ya 3 mstari wa 10, anasema leteni zaka kamili ghalani, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, yale yanayotoa mvua yale, sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni au kuwanyesheeni baraka, hata isiwemo nafasi ya kutosha ula. Kwa hiyo zaka ni moja ya vyakula vinavyotakiwa kukaa madhabahuni. Hicho chakula kinafungua madirisha mbinguni, na madirisha ya mbinguni tunajua yakishafunguliwa kunanyesha. Kukishanyesha kunafanya kutokee mbegu na chakula. Kwa hiyo utajikuta unapata tena cha kutoa tena kama chakula kwa ajili ya madhabahu na kutoa tena kama chakula kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna kitu kimoja kimesalia ili nimalize siku ya leo. Nilikwambia kwamba kuna uoto ambao unaenezwa au unafanya kuendelezwa kutokana na binadamu. Yaani binadamu anapanda, anachukua mbegu, anaenda anaandaa shamba, baadaye anapanda. Lakini kuna ule uoto tunaita uoto wa asili. Uoto wa asili. Ule uoto wa asili bwana, ndugu yangu, una namna Mungu ameiwekea mfumo wake. Hebu tusome kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Nitaruka kidogo nikishasoma mistari kadhaa, baadaye nisome mstari wa 33. Anasema 25, Mathayo 6 mstari wa 25, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je si bora kupita hao? Ni yupi kati yenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Haki, si unajua haki inakufanya uwe mwenye haki, kisha madirisha ya mbinguni yanafunguka na mvua inanyesha kwa kipimo cha haki. Kwa anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa ndege wa angani wanafanya kitu gani hasa ambacho kinafanya Mungu aseme waangalieni ndege wa angani? Unajua kuangalia ni tofauti na kuona. Ukiambiwa angalia, kwa lugha ya kawaida angalia, na lugha ya kibiblia angalia, maana yake be careful, watch out, kuwa makini, yani fuatilia kwa umakini. Sio tu kusema ndege wa angani unaona wanaruka na nini, unasema ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, Mungu anawalisha, basi na Mungu atanilisha. Ndege wa angani wana kazi kuu mbili ambazo wanazifanya. Kazi ya kwanza ni kumsifu Mungu. Sisi wenyewe ni mashahidi. Ndege wa angani, hata mabundi usiku yanapiga nduru, yanapiga kelele, yanasifu. Wewe unajua kila bundi ni uchawi. Yanasifu makesha yote. Ndege wengine alfajiri kabisa na mapema, saa 11, saa 10, wengine hata saa 9 wanaamka, wanapiga makelele, wanamsifu Mungu. Mchana mzima wanashinda, wanamsifu Mungu, wanakula, wanatafuta chakula, wanaenda wanachukua chakula, wanakula, lakini bado wanaendelea kuimba, wanamsifu Mungu. Alafu tunajua Mungu anakaa mahali pa sifa. Mungu asiwatunze hao watu au viumbe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kwa sababu wanatimiza hicho ambacho Mungu amewawekea, Mungu anawafanya wale wasitaabike, wasisumbukie maisha yao. Ndege wa angani akishatoka anajua nitarudi na chakula. Nitapata wapi hilo alinihusu. Lakini madam nimefanya kazi ambayo Mungu anataka niifanye, nitakula tu. Haleluya. Kazi ya pili ndege wa angani wanaifanya ni kuendeleza uoto wa asili. Kuendeleza uoto wa asili. Ndege wa angani wanapokuwa kwenye mti fulani wenye matunda, mfano mzuri ulimbo. Watu wanajua ule ulimbo ambao wanatumia kunasia ndege, ule unawanasa, lakini ule ulimbo una siri kubwa sana ambayo inatufanya tujifunze kwa habari ya kinachotokea kwa ndege wa angani, hata wanyama, kuendeleza uzao wa Mungu au kuendeleza uoto. Ndege akisimama kwenye ulimbo, anavokula ule ulimbo, kuna mbegu nyingine zinanasa kwenye mwili wake. Na akiruka akiondoka pale, akienda kusimama kwenye mti mwingine, Asili ya ule ulimbo ilivyo, ile mbegu ambayo alikuwa anakula yule ndege inaota pale pale. Kama ni kwenye mti, inaanza kuotea kwenye mti. Kwa hiyo utaona kuna mti wa aina fulani una ulimbo, kuna mti wa aina nyingine tena, lakini hapa kuna tawi limeota la ulimbo. Kama unajua ulimbo utakuwa unanielewa, au kama ukiwa mdogo umefanya shughuli za uwindaji na kutembea porini porini unanielewa. Kuna mimea mingine inasambaa, wanyama wanapopita katikati ya mapori na msitu na nini, wananaswa na yale mbegu zake zile, wananaswa nayo. Kwa hiyo wakishatoka pale, wanapoendelea kutembea zile mbegu zinaanguka. Ndio maana anasema ndege wa angani wenyewe hawapandi wala hawavuni, yani hawafanyi kazi rasmi, kwa maana ya kwamba nachukua napanda, lakini Mungu alivyowaweka kwa namna ambavyo wapo, wanasambaza ule uoto wa asili, wanafanya uoto wa asili uendelee. Na ndio maana uoto wa asili huwa hauishi. Labda watu waamue sijui kufanya nini. Hata ukikata miti yote ukafuta kabisa, alafu uache ndani ya miaka 5 ule uoto unajirudia, hauishi. Ndivyo namna Mungu amefanya kuendeleza uumbaji wake. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu haufeli, haupotei, unaendelea kuwepo, unaendelea kuwepo. Kwa hiyo kazi ya ndege wa angani na wanyama wa porini ni kusambaza mbegu, kusambaza uoto uenee huko kwenye uoto wa asili. Huku kwingine sisi ndio tuna wajibu, lakini kama ni huko maporini, huko ambako hakuna kupanda, ndege wa angani wanafanya kazi. Kwa anaposema waangalieni ndege wa angani ili muishi zaidi yao, kwa sababu ninyi ni bora kupita hao. Sasa mnatakiwa mfanye vitu vilivyo bora kupita hao. Ukisema ninapanda, upande kweli kitu ambacho kitaleta mwendelezo. Usipande vikatokea kama ilivyo ulivyopanda mbegu alafu mwisho wa siku ukavitafuna ukakata tamaa, mwendelezo usiwepo. Unapoanzisha biashara, ndani yako jipange, weka mfumo bora wa kuhakikisha ile biashara inajiendeleza kuleta faida ya ufalme wa Mungu. Ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu kwanza. Unapoanzisha huduma, hakikisha ile huduma umeiwekea mfumo ambao itakuwa na mwendelezo ndani yake. Unapoanzisha ndoa, hakikisha unaweka mazingira ambayo hiyo ndoa itakuwa na mwendelezo ndani yake, haitafeli. Uzao unaendelea, na ndilo kusudi la Mungu. Anapoanzisha chochote kwenye maisha yako, ana uhakika kwamba ndani yake kitaendelea, kitatoa matokeo. Kinachokwamisha sio Mungu, ni wewe. Kwa kuna namna ndani yako, pata uchungu, pata hasira, pata amsho kubwa la kuhakikisha kwamba kila ambacho Mungu anakipanda kwenye maisha yako hakiwi tasa. Kila ambacho Mungu anakipanda kwenye maisha yako kinaleta mwendelezo. Haijalishi ni nini, haijalishi ni biashara, haijalishi ni elimu, haijalishi ni mfumo wa kiuchumi wowote ule, haijalishi ni maisha ya kihuduma, haijalishi ni ndoa, haijalishi ni familia, haijalishi ni mazingira gani ambayo yapo, lakini ni yale ambayo Mungu anataka mwendelezo wake. Ndani yako lazima ujipange, ndani yako uwe na mzigo wa kuvifuatilia hivyo vitu. Na ndio maana nasema waangalieni ndege wa angani, wachunguzeni, mtajua namna ya kujiweka bora, namna ya kujiweka bora. Ndege wa angani wakiwa wanatengeneza kiota, baba na mama wanashirikiana. Yaani utakuta huyu amechukua nyasi hili, huyu amechukua nyasi hili, wanaenda wanapumzika, wanaimba, wanafanya nini, wanaenda kuchukua nyasi, wanakuja wanatengeneza kiota, wanafanya hivi na hivi. Lakini mwanadamu unajenga nyumba, mwingine anachomoa hiyo hela hiyo hiyo anafanyia mambo mengine. Ndani ya ndoa hiyo hiyo hakuna kujenga jambo moja. Huyu anataka kujenga jambo hili, huyu anataka kujenga jambo hili. Hakuna umoja, hakuna mwelekeo. Unashangaa wanandoa, kila mtu ana biashara yake, afu zile biashara hazihusiani. Yaani biashara ikikosa labda imeyumba yumba kidogo, haiwezi biashara hii ya mama haiwezi ikachukua kiasi fulani au mbegu fulani kutoka kwenye biashara ya baba. Hakuna, havihusiani, havitakiwi.
Kuna huduma, kuna wakati mwingine baba na mama wana huduma, mama na huduma ya uimbaji, baba ni mwinjilisti au ni mwalimu au ni mchungaji. Lakini haujawahi ona siku yote mchungaji anasimama alafu anakaribisha mke wake hata kuimba kidogo, kwamba imba kidogo tunapoingia kwenye hili somo au kwenye haya mahubiri au haya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa unakuta kanisa halitambui kwamba mke wa mchungaji ni mwimbaji. Wanakuja kuziona tu CD. Wanakuja kuziona tu nyimbo kwenye YouTube. Ila kanisani hawajawahi kumuona mama mchungaji anaimba, kwa sababu kila kipawa chake kinatengana na kipawa cha mchungaji. Lakini ndege wa angani hawafanyi hivyo. Hawafanyi hivyo. Hawafanyi hivyo. Kuna namna ambavyo wanatengeneza ushirika wa pamoja. Ushirika wa pamoja. Oh, Yesu atusaidie mno. Yesu atuwezeshe mno. Yesu atufanye tuelewe hii mifano ambayo Mungu anatupa. Yesu, asante. Tueleweshe Bwana Yesu. Mungu akusaidie. Shekarodiza mantopo shetezi kadaya robositeri kamandozia reshopaze boria mando bosata riko zoria mando bosa rikadoza kiria mando ribosatiria boryota ya sakaya. Ninaona kuna mtu mmoja anapoteza nuru yake. Roshetezia, nuru inapotea taratibu, yani kama tochi kwa umbali hivi inapotea taratibu, yani kama inadumbukia kwenye shimo, alafu giza linasogelea juu yake. Mungu akusaidie. Reikozia, ndoa yako iuishwe tena kwa jina la Yesu. Risopae karia mandoza rikoza dia. Umegundua kwamba mwenzako ana mtoto wa nje. Ndani yako inakuletea uchungu na ndoa yako inaonekana kabisa kuelekea ukingoni. Sikia neno la Bwana. Jambo jipya Mungu ameliumba duniani. Mume atamlinda, mke atamlinda mume wake. Wakati mke anamlinda mume wake, Biblia pia inasema wanaume, ishini na wake zenu kwa akili, kama chombo kisicho na heshima. Kuna namna ya kubebana, kuna namna ya kuchukuliana. Mungu akusaidie kuiponya ndoa yako kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kuiponya ndoa yako katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kuponya familia yako katika jina la Yesu. Resobaya karabusia, huyo mtoto ni mtoto wa familia hiyo, wala usimkatae, wala usimkatae. Mungu akusaidie kumpokea, na uchungu moyoni mwako kaishe, uchungu moyoni mwako kaishe, uchungu moyoni mwako kaishe katika jina la Yesu. Seikeriabudia. Usiku kuna mtu usiku unaota ndoto za kukutana na paka, kukutana na mbwa. Hizo nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu hazina mamlaka juu yako. Hizo roho chafu, hizo roho chafu zikaondoke juu yako katika jina la Yesu, zikatoke juu yako katika jina la Yesu. Resopai keriamando redozia reposha taya, roho za kichawi ziondoke juu ya familia yako katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu. Kila vifungo vya giza, kila vifungo vya giza, kila vifungo vya giza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila vifungo vya giza vikuachie, kila vifungo vya giza vikuachie katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu kateketeze kila mabua yanayozuia wewe kulima na kupanda tena katika ulimwengu wa roho. Kila mabua yakachomwe moto kwa damu ya Yesu. Kila magugu yaliyozidi mazao yako yakachomwe moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila magugu yakachomwe moto katika jina la Yesu, ili ngano ionekane. Soparezia, ili ngano ionekane, ili ngano ionekane kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Supari ya daya. Ulipanga na mume wako kununua gari, lakini kuna namna ambavyo shetani aliingilia kati kuleta matatizo yaliyofululizana kama matatu. Ninaona kama matatu yaliyofululizana kiasi ambacho ukairisha hiyo ajenda. Mungu anataka kufurahishe tena. Mungu anataka irejeshe furaha yako. Kama jinsi mvua inavyonyesha kutoka mbinguni, ndivyo lilivyo neno la Mungu. Hili neno ninalolisema ni neno halisi, na Mungu atakurejeshea furaha yako katika jina la Yesu. Utapata kile ambacho ni mahitaji na matamanio yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, ninakuheshimu. Asante Bwana, ninakuabudu. Reso parekia mando zakiriada mando bosete rikaya resopaya nderi dizia. Ninaona kuna mtu ambaye amepanda kwenye kivuko fulani, kama anavuka bahari, anavuka kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, anavuka, ni kama mfanyabiashara fulani. Mungu anakwenda kukutengenezea biashara yako. Mungu anakwenda kukuwekea mazingira mazuri ya biashara, hatimaye upate mafanikio katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama Mungu aishivyo, unarejea kwenye kusudi la Mungu, unarejea kwenye biashara ambayo Mungu aliikusudia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Resoporia ndazakaria, ninakutukuza Bwana Yesu, Mungu mleta uzima, mwenye nguvu za kila namna, mwenye uweza wote na utukufu wote. Sante koko Bwana Yesu, hutaacha watu wako waibike katika jina la Yesu. Hautaacha watu wako waibike. Resoparia ndoza, ile roho iliyoingia kwenye familia rakozia, inayoua watoto, inaua mifugo, inaua wanyama waliopo ndani ya nyumba yako. Kuna wakati umetoka nje umekuta kuku wamekufa. Kuna wakati umetoka unakuta tena nguruwe amekufa. Kuna mifugo fulani imekufa. Kuna wakati umeota kabisa watoto wako, mtoto wako mmojawapo anayesoma, umeota amekufa. Mungu akaondoe mauti. Mungu akaondoe mauti juu ya familia yako katika jina la Yesu. Mungu akaondoe mauti. Mungu akaondoe mauti kwenye mifugo yako. Mungu akaondoe mauti kwenye mambo yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Koradesa pae keria mando resho pae kazia mantora dezia rebosataya. Kuna mtu aitwaye Ana. Ana, yani neno lako la mwisho ni Ana. Alafu katika ulimwengu wa roho wewe ni Hana, sio Ana. Ha! Jesus! Mungu anaondoa, Mungu anaondoa, Mungu anaondoa, Mungu anaondoa utasa juu yako. Mungu anaondoa utasa juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Resopoya, kwa jina la Yesu. Kwenye tumbo lako kuna kitu kinatokea sasa. Nguvu ya Mungu inatokeza katika tumbo lako. Nguvu ya Mungu itokayo mbinguni, nguvu ya Mungu isiyofeli, nguvu ya Mungu isiyoangushwa, nguvu ya Mungu isiyoshindwa inafanya uhalisia utokee juu ya maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Resorakezia roboboseteriando rebosaterika rando reriadoza rikobosaterindaya rebosotariandoza keria mandoboseterike rosheteriandoza karia raboseteria boshata robosatiria mando.
Reshobaya mantoria daza kerebodia resubaya. Kuna safari zako za nje zilikwamishwa. Kuna kitu kilikwamisha safari zako za nje. Mungu anazirejesha safari zako za nje, za kibiashara, za kiuchumi, safari zako za nje Mungu anazirejesha kwa jina la Yesu. Mungu anarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu akupe udongo mzuri wa kupanda na kuvuna. Mungu akupe udongo mzuri wa kupanda na kuvuna katika jina la Yesu wa Nazareti. Endelea kuomba ndani yako, jisikie kuendelea kuomba, kwa sababu kuna namna Mungu anafungua vitu ndani ya watu, anafungua vitu ndani ya watu. Lazima uwe mwepesi, mzigo uliokuletea utasa unaondoka na hautakuachia na makovu. Mungu atafanya makovu yako yaponywe kabisa. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kumwadhimisha Mungu, endelea kumtukuza Mungu ndani yako. Ukisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Ndani yako ukisikia kuomba, ugalagale, ulie, ufanye nini, lia kabisa, lia mbele za Mungu, kwa sababu wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika yake atarudi kwa kelele za furaha anapochukua miganda yake. Kwa hiyo lia mbele za Mungu, mwombe Mungu akusaidie. Na usiku wa leo tutakuwa na task, tutakuwa na mkakati. Kila mtu ahakikishe anaomba toba katika maeneo yote ambayo anahisi kuna utasa. Toba kwamba jambo lolote lililofanyika lililofunga madirisha mbinguni ili mvua isinyeshe, ile mvua tuliyoiona mbinguni ambayo inaleta matokeo, ile mvua, omba toba ili Mungu akafungue tena yale madirisha. Na kumbuka, mvua ikishanyesha kutoka mbinguni, ndugu yangu, haifeli. Ile mikate waliokula wana Israeli haikufeli. Ile mikate Yesu amelisha watu, makundi ya watu, alafu baadaye vinabaki vikapu 12. Hesabu ya wanafunzi wa Yesu, usifikiri kwamba ilikuwa ni hesabu ya duniani. Mungu alipiga hesabu ya watu waliopo kwa hesabu ya haraka haraka, kwa sekunde moja akapata hesabu, akashusha mikate juu ya lile kapu ambalo Yesu ameliinua kwa sekunde moja, akalibariki. Alafu akasema, waketisheni watu, wagawieni watu. Wanagawanya, wanagawanya, wanashangaa, wanakula, wanakula mpaka inasazwa. Lakini haikusazwa kwa maana ya kupotea, ilisazwa kwa maana, ndio maana ilibaki makapu 12 kwa idadi ya wale wanafunzi. Na Mungu anajua wale wanafunzi wakitoka mahali pale watahitaji tena kupata muda wa kula. Mungu atakusaidia. Kwa hiyo omba toba mahali ambapo madirisha ya mbinguni yalifungwa, kwenye eneo fulani lako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, kwenye kila eneo. Mwambie Mungu akurehemu na mwambie Mungu akusamehe, Mungu akusaidie kukutoa katika mazingira hayo, madirisha ya mbinguni yakafunguliwe tena. Madirisha ya mbinguni kwa ajili ya kuzinyesha zile baraka za Mungu yakafunguliwe tena. Jambo la pili nilisema, ndani yako unasikia msukumo wa kumtolea Mungu sadaka, usijizuie. Lakini nilisema kama ndani yako unasikia hofu yoyote au shaka lolote, usitoe kabisa, yaani usitoe. Na mimi sitaki kujaribiwa na hilo. Lakini kama ndani yako unasikia msukumo wa kumtolea Mungu sadaka yako kwa ajili ya kuendeleza huduma hii pamoja na huduma zingine nyingi ambazo zinafanyika, basi mtolee Mungu kwa kiwango ambacho Mungu atakupa kupenda. Namba yangu ambayo unaweza ukatuma ni 0757 35 05 27, 0757 35 05 27. Mungu akubariki sana. Kwa leo tutaishia hapo na hatimaye tutaendelea tena siku ya kesho. Kutakuwa na mambo mazuri sana ambayo Mungu anaendelea kuiandaa kwa ajili yetu. Kwa hiyo kaa mkao wa kuendelea kusubiri kusudi la Mungu kutimia kwenye maisha yako kupitia semina hii. Naitwa Mwalimu Nickson Kipangula wa huduma ya maombi ya urejesho. Mungu akubariki sana. Amen.